Nimepokea taarifa ya jambo hili na kwa ukubwa wake niliona nisilisikilize kwa simu, na maelekezo yake niliona pia nisiyaelekeze kwa simu. Nikiwa katika ratiba ya ziara niliona pia nipite hapa nishughulikie na jambo hili moja kwa moja. Jambo la kwanza ambalo nimeliona, na nitoe rai kwa Watanzania wote, na hilo sio ombi, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuheshimu sheria za nchi ambayo ndio mwongozo na ndio sheria mama kwa kila Mtanzania. Na niwaambie, tumetunga sheria na tumeweka taasisi zetu. Yeyote anayegeuza taasisi zetu kuwa vichaka, yeyote anayegeuza taasisi zetu kuwa vichaka, kwamba anaweza akafanya tu vimichezo michezo kama vile tulikuwa tunacheza vimichezo vya kuteleza, unateleza hatua hii, unafika pale unateleza tena hatua hii, kwa kutumia taasisi zetu. Watu wa aina hiyo waonesheni kwamba serikali ipo, haichezewi. Ona kama hili jambo hili hapa, mtu anashindwa anabadilisha hatua, anashindwa anabadilisha hatua, anashindwa anasema tuanze moja, anashindwa analeta anageuza kamchezo kengine kwa mujibu wa sheria, anashindwa. Anachokitaimu ni kipi? Akijua tu mama maskini atafika wakati tu akate tamaa, atakosa hata nauli. Wanyonge wa aina hii serikali ipo kuwatetea. Hatuwezi tukaruhusu vitu vya aina hii, hatuwezi tukaruhusu vitu vya aina hii, hatuwezi tukaruhusu pia sheria iwe mchezo, hatuwezi tukaruhusu hiyo pia, hatuwezi tukaruhusu sheria iwe mchezo pia, wala hatutaruhusu sheria iwe kichaka, hatutaruhusu hiyo. Sasa mimi niliyepewa kazi na Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba sheria zinachukua mkondo wake, hatutaruhusu watu wachezee sheria wala wakanyage kanyage sheria. Hatutaruhusu watu wageuze sheria ni vichaka, wala hatutaruhusu watu wachezee chezee taasisi zetu za kisheria. Rais wetu ameshasema na kurudia na kurudia, anakerwa na vitendo vya unyanyasaji na unyanyaswaji wa wanyonge wa kiwango hiki. Ndio maana anapofika mkutanoni akiona hawa kina mama hawa ama wanyonge hawa watu wanaoonewa wanalia, hata itifaki huwa anazivunja ili asikilize. Sasa sisi tulioko maeneo huku kote ambako tunaweza kwa nafasi zetu kushughulikia, tusisubiri vilio vya mkutanoni. Kwa la kwanza, Governor na wataalamu wako wanaosaidia masuala ya sheria, msaidieni huyu mama, tengenezeni taratibu wa kisheria, pasifanyike jambo lolote pale mpaka pale uamuzi wa mwisho utakapokuwa umetolewa na mahakama. Hayo mauziano bubu hayo na OCD huko hapo, kama yatarudiwa tena, wale ni wahalifu, kamateni, wawekeni ndani. Hatuwezi tukaruhusu sisi watu wakakanyaga kanyaga sheria zetu hizo. Huo ni uvunjifu wa sheria. Kwa hiyo msaidieni mama pale, wataalamu wetu saidieni, nendeni mkaweke utaratibu, muandikishe kisheria kwamba huo mpango bubu huo mpango uovu unaoendeshwa kibubububu huo na unaodharau mahakama, andikisheni pasifanyike jambo la aina hiyo, na fanyieni uchunguzi hivyo vitu ambavyo vimetaka kufanyika kwa njia za kinyemela ambavyo vinakiuka sheria yetu na vinakiuka maelekezo ya mahakama zetu. Lakini la pili, nimeelezewa kwamba zilikuwepo mali zingine ambazo tayari zimeshauzwa. Tangia mgogoro umeanza zilikuwepo, mpaka sasa zimeshauzwa zingine, na zingine ndio hiyo sasa ikawa imeshasalia hiyo ambayo imegota baada ya kwenda ardhi na imegota baada ya kwenda kwa mkurugenzi, kwamba kuna zingine zilishauzwa. Tuna jambo hili ambalo tunaona kwa macho hili hapa la tindikali. Ili jaribio la kuua hili limeweka ulemavu wa kudumu kwa mama huyu. Ili hatusimuliwi, tunaona, na nimepata uhakika hapa kwa wenyeji walioko hapa, Walimuona na hali ile akiwa ndio yuko hospitalini na ametoka hospitalini. Hili si jambo pia la kuishia hewani. Hili si jambo la kuishia hewani. Mlipe ukubwa namba moja. Uchunguzi ufanyike upya. Hili jambo hili uchunguzi wake ufanyike upya na ujumbe uwafikie wote wanaodhani wanaweza wakanunua haki za watu. Haki haiuzwi na wala hata haina soko na wala hata haina bei. Anayedhania anaweza akanunua haki za watu anafanya mchezo asioujua.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.